Katika kujadili na kupendekeza bajeti kwa mwaka wa fedha 2021/22, Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro inatarajia kukusanya na kutumia zaidi ya shilingi bilioni 80 kwa ajili ya miradi ya maendeleo kupitia mapato ya ndani, lengo likiwa kukuza uchumi wa halmashauri hiyo. Rai hiyo imetolewa na Mstahiki Meya wa Manispaa ya Morogoro Mheshimiwa Pascal Kihanga alipokutana na madiwani wa kata mbalimbali wakati wa kujadili na kupendekeza bajeti ya halmashauri na kueleza namna gani wamejipanga kuanzisha na kufufua miradi ya kimaendeleo kupitia mapato ya halmashauri.
Na 75 926 212.87, ambapo kwa mwaka 2020 2021 ni bilioni 8 na 478 799 224.32, sawa na ongezeko la kiasi cha shilingi bilioni 2 402 873, sawa na asilimia 28.3. Bajeti ya 21 22. Katika bajeti ya mwaka 2021 22 halmashauri imelenga kutoa vipaumbele vifuatavyo: Moja, elimu; mbili, ukusanyaji wa mapato; tatu, usafi wa mji; nne, afya; tano, utawala bora na sita, miundombinu. Katika mwaka wa fedha 21 22 halmashauri inakadiria kukusanya na kutumia kiasi cha fedha shilingi bilioni 91 na 22 691 864, ambapo kwenye mapato ya ndani ni shilingi bilioni 11 na milioni 503 535 na 9.99. Ruzuku ya mishahara na matumizi ya kawaida ni shilingi bilioni 73 12 455 587.61. Kujenga machinjio mpya ya kisasa, kujenga machinjio mpya kiasi cha fedha kilichotengwa ni milioni 180. Ujenzi wa madarasa katika shule za msingi ambapo kiasi cha shilingi milioni 400 kimetengwa. Ujenzi wa uzio katika shule mbili ambazo ni Kikundi na kiwanja cha ndege. Umaliziaji wa shule mpya ya sekondari iliyoko Boma, jumla ya shilingi milioni 400.
Nao baadhi ya madiwani walioshiriki kikao hiko wameeleza ni kwa namna gani mapendekezo hayo ya bajeti yatasaidia kukuza uchumi wa halmashauri na wananchi kwa ujumla.
Morogoro mjini. Katika bajeti yetu ya leo ni kwamba inaonyesha moja kwa moja sasa hivi manispaa inajitahidi, vitu vingi ambavyo tulikuwa tuko chini sasa hivi kama vimeanza kunyanyuka, hasa kwenye upande wa mapato ambapo sasa hivi makisio yetu ni kwenye bilioni 11. Wakati tunaingia manispaa hapa tulikuwa kwenye bilioni 4, tukaja 5, 6, 7. Sasa hivi tulikuwa kwenye 7 kwenye maximum bilioni 11. Kwa hiyo hali ya manispaa inaelekea inajitahidi, tunaendelea vizuri. Katika bajeti ya leo hamna kitu ambacho nimefurahia sana, kwamba tumeelekeza nguvu nyingi sana kwenye elimu pamoja na huduma ambazo za wananchi za kawaida.
Naitwa Engineer Hamisi Ndwata, ni diwani wa kata ya Kihonda Magorofani katika manispaa ya Morogoro. Kwa kweli leo na furaha kubwa sana, ni siku yetu maalum kupitisha bajeti yetu ya mwaka 2021/22. Mimi pamoja na madiwani wenzangu, kwa kweli bajeti imepita kwa kiwango kikubwa na wote madiwani tumeipitisha kwa mkono mmoja. Na bajeti hii kwa kweli ilikuwa imelenga vipaumbele kama vitano ambavyo vyote kila kipaumbele